Niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona, na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa FAYVANNY. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua.
Hujawahi kubadilisha jina na ulisema kuwa hujawahi kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa kumove on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha basi mtarudi kuijenga familia yenu na kurudiana wewe na Rayvanny?
Haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndo una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Kwa sababu hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mimi na swali lingine. Unaiongeleaje?
Mimi ni mimi huyo. Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli sidhani.
Jamani, naruhusu.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli mimi? Eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo vitu. Eh? Hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi. Yeah, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia, but it's not me, siwezi kusema uongo. Na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence. Yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo, aseme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Haya, waandishi mmepewa fursa na mmeitumia vizuri. Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa La Vista Organic Products and umetuambia swali langu au utanijibu pembeni?
Yes. Yeah. Ni. Nitakujibu pembeni. Uliulizaje kwani?
Ah, Fahyma, basi nitakuuliza tena pembeni.
Upo single mama?
Kauliza Mister.
Siko single, of course, yeah. Siko single.
Wanasema kwenye mic.
Sipo single. Yeah. Eh?
Eh? Ah, sasa maswali haya.
Unasemaje?
Eti unapasha viporo.
Napasha kipolo? Ndo nini?
Hata uelewi ni nini maskini.
Ni nini kupasha kipolo?
Umeona sasa? Yaani ukiwekaga chakula kwenye friji huwa kesho yake unakitumia kula tena.
Yeah, anakula. Kwani kuna mtu anatupa chakula? Hawe, hamna mtu anatupa chakula.
Basi tutakuwa tumeelewana. Mr. Naomba nikuruhusu na wewe uzungumze lolote kuhusiana na hii product kwa sababu najua umekosa kosi nzuri sana muda wote ambao
Alikuwa anafaa kuwa ambassador wa hii products. Yes, kuna mastaa wengi, lakini kwa La Vista Organic Products nilimuona Fahyma ana fit kabisa kwenye bidhaa hizi.
na imani swali lako litakuwa limejibiwa vizuri. Haya, kuna swali lingine?